Rigathi Gachagua, mambo ni mawili, either yeye ni nabii ama ako na intelligent reports zenye huwa anapata kila wakati, kwa sababu alisema haya kitambo na leo hii yamefanyika. Hebu sikiza hii video.
William Ruto anapanga kugawanya hii jamii yetu ya mlima ndio atukalie. Na nimemkataza na sitamkubalia. Na mimi najua anatengeneza mahurubaru mingi sana. Tunajua hata kwa upinzani amepanga atume watu yake wagawanye United Opposition. Hatutakubalia yeye kwa sababu tukigawanyika atatuweza.
I am not a madman.
Am I a madman?
Sisi hatuna chuki na mtu.
Hata kesho nasikia kuna wheelbarrow ingine ya red inakuja. Kesho wanazindua wheelbarrow ingine. Mnaijua? Msiruhusu wheelbarrow ingine ambaye inakuja hapa. Ati wanasema wale viongozi ambao walifukuza Rigathi Gachagua, wale wabunge wanaenda kuingia kwa hiyo chama ambayo ni ya red.
Sisi hatuna chuki na mtu. Tunapenda nchi yetu.
Kama kawaida Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. William Samoei Ruto ako na tactics mbili tu ambazo anaweza zitumia na 2027 kuwa tena yeye ni president, tupende tusipende. Ya kwanza ni kutafuta jinsi ambavyo anaweza acquire as much as possible wale wajumbe ambao wako side ya upinzani ama wale viongozi wa upinzani kuwaleta katika serikali yake. Jambo la pili ni kugawanyisha ile opposition iweze kugawanya ili zile kura zisiende kwa side moja, na hapo ndipo ambapo anaweza win ama kukuja through. So hiyo kitu naona ikiivana. Kwa hivi sasa Uhuru Muigai Kenyatta, former president wetu nchini Kenya, ameamua kuendorse Matiang'i. Sasa swali kubwa ni kwa nini aendorse Matiang'i tukijua ya kwamba former president Uhuru Muigai Kenyatta ako ndani ya serikali kwa hivi sasa ama anafanya kazi na William Samoei Ruto. Msiweze kusahau majuzi aliposalimiana na Uhuru Muigai Kenyatta alileta wajumbe wake wanne ama viongozi wake wanne wakapatiwa vyeo wakiwemo kina Kabogo, sasa ni ma CS wa information, kuna ule CS Mutahi, wameingizwa katika serikali. So huwezi sema na huwezi deny ya kwamba unless tukue sisi tunataka tu kubeba ujinga ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta hafanyi kazi na William Samoei Ruto kwa hivi sasa. So mimi kwangu naona hii ni tactics ya William Samoei Ruto kugawanyisha pale mlima, because Uhuru Muigai Kenyatta akikuja na Matiang'i, Uhuru Muigai Kenyatta bado ako na say kubwa sana, bado anapendwa pale kwa mlima. So huenda watu wataegemea side ya Matiang'i kama president, alafu wengine wagawanyishwe kuenda side ya Gachagua. Hapa mambo ni 50-50. William Samoei Ruto amecheza kama ye, na kama itaenda hiyo direction utaanza kusikia viongozi wakileta shida. Umeona kiongozi kama Ndegwa Njiru, umeona kiongozi kama Malala ambaye pia ni naibu wa chama cha DCP ametoka na kusema ya kwamba kuna vyama vya wheelbarrow na ameitaja kama red, na usisahau chama cha Jubilee kiko na zile colors za red. So ni kumaanisha hapo hivyo wameshaona ya kwamba Jubilee inaenda kutumika kama kibaraka pale kugawanyisha mlima, na all in all at the end hata wanaweza peleka zile kura side ya William Samoei Ruto. Yeah, wakienda waone hakuna pale ambapo wanaenda, maybe watakuwa namba 3, wanaweza amua wale watu wote ambao watakuwa wanafuata Jubilee waamue kuenda side ya William Samoei Ruto. Na hii kitu tuliona at the last time. Yeah, kiongozi kama Mike Sonko ni watu ambao walikuwa wanaingia kusaidia Ruto within 2 weeks to hata I think 1 week. So it's not late till it's done. Mi naona hapo hivyo William Samoei Ruto amecheza kama ye, hiyo kitu ikivana, na itakuwa ni njia tu moja ya kugawanyisha, because hakuna jinsi ambavyo anaweza waacquire direct. Akiwaacquire watu watakataliwa na mlima, lakini wakikuja na hiyo njia ya kwamba ati Matiang'i anaweza kuwa president pale, hiyo ndio itakuwa deal nyingine kubwa sana. Lakini yes, of course Matiang'i hataweza bila hii chama ya DCP. Mlima itakuwa ni nusu, so bado haijatosha, lakini kugawanyishwa, hiyo ndio the only tactic ambayo naona William Samoei Ruto ameweza kucheza kama yeye kupitia Uhuru Muigai Kenyatta ili kuweza kugawanyisha zile vyama ambavyo ni za upinzani. Haya tu ni maoni yangu kama Mkenya. Wacha tusikie jinsi ambavyo viongozi wanazungumzia kuhusu hili swala. Sikiza hii video.
William Ruto anapanga kugawanya hii jamii yetu ya mlima ndio atukalie, na nimemkataza na sitamkubalia. Na mimi najua anatengeneza mawheelbarrow mingi sana. Tunajua hata kwa upinzani amepanga atume watu yake wagawanye United Opposition. Hatutakubalia yeye, kwa sababu tukigawanyika atatuweza.
Huyu William Ruto yeye amefikisha Wakenya mwisho. Tumeona marais kutoka kwa Kenyatta hayati, Moi, Kibaki, Uhuru Kenyatta, lakini yule rais ambaye ako katika historia ya Kenya ya kuua watoto wetu, ya kuwapiga risasi, ya kuwanyonga na kuwarusha kwa mitoni ni William Samoei Ruto. Na nyinyi mmeona hata jana ameenda kule USA kuongelesha viongozi wa kimataifa, international leaders. Wakati alianza kusoma speech yake, presidents karibu 88 wakatoka kwa mkutano wakasema huyu muuaji haezi tuwahudhuria hapo kule US. Sasa nyinyi watu wa Kenya, sisi tumekubaliana kutoka kule Kakamega kwamba huyu mtu ni one term. Hapa Murang'a mnasemaje? Mumehakikisha? Lakini mkitaka William Ruto aende nyumbani, ni lazima mumtafutie mwanaume ambaye anatosha kumpeleka nyumbani. Mkimpelekea hao watu wa kawaida hawa, William Ruto atanunua hao watu na William Ruto atarudi two term. Sisi tunasema ni lazima mupatie William Ruto mwanaume. Na sisi Waluhya tumepima hao watu kwa ratili. Tumeangalia yule mtu ambaye hako na nguvu ya kutoa William Ruto ni huyu Rigathi Gachagua. Mkitaka mwanaume wa kupeleka William Ruto mbio ni huyu Rigathi.
Ule Mungu alitembelea Malawi, president wao akaenda one term. Tunaomba huyo Mungu atembelee Kenya, Ruto aende term moja. Hapo ni sawa? Jambo la pili, Rais William Ruto amekuwa rais mjeuri sana. Anaenda kule UN General Assembly kutangaza kuna askari amekufa, na huyo askari hata familia yake haijaambiwa. Si amekosa heshima? Si amekosa heshima? You are the most insensitive and undiplomatic president that Kenya has ever had. The only solution, William Ruto must go. William Ruto must go. SHA imekataa kufanya kazi. Ndio ifanye kazi lazima William Ruto aende ili masomo yetu irudi vile inafaa kuwa. William Ruto must.
Tumwire wewe William Ruto, tunakufahamu, tunakuelewa sana tena sana, kwamba wewe uliona vile Riggy G ameanza kutengeneza bei za kahawa na majani chai, ukaona kwamba sisi tutapata utajiri, na wewe ulitaka ututawale tusiwe na chochote, ili tuwe tunakuja kwako kukuombaomba ili uendelee kutudharau, kutuita ombaomba. Ukaona Riggy G anamalizia pombe haramu huku mlimani, wewe ukaamua, ukaona vijana wetu wakiachana na pombe watafanya kazi ya kuwafaidi na sisi tutatajirika. Na kwa sababu unatuchukia ukamtoa Riggy G. Sasa tunataka tukwambie, kwa sababu unasema wewe ni Mkristo, manake anasema tu, tunajua ni kusema tu. Wewe usome uone vile Ishmael alipofukuzwa na Ibrahimu, vile Mungu alimbariki. Sasa uliyefukuza ambaye ni Riggy G ndiye huyu sasa wananchi wote wanataka aje akung'atue kutoka hicho kiti.
Wewe William Ruto, siku ile ulikuwa umesukumwa na mtu anaitwa Uhuru Kenyatta, ulikuwa unazunguka hapa ukilia, ukimwaga machozi na makamasi yote ikiandamana, ukitafuta mwanaume kabisa ya kusimama na wewe.
Mwanaume alisimama na wewe, wewe William Ruto, ni huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Niguo kana tiguo? Watu walisimama na wewe ni watu wa Kangari, watu wa Murang'a, watu wa Mount Kenya, wakakufanya rais wa Jamhuri ya Kenya. Leo hii unaua watoto wetu. Leo hii unasema tupigwe risasi ya mguu. Wewe William Ruto, kama tunaweza kufanya rais wa Jamhuri ya Kenya, tunaweza kufanya raia wa Jamhuri ya Kenya. Niguo kana tiguo?
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.